Moja kati ya trending ambayo ina trend kutoka kitaa kile pale cha Nigeria ni kuhusiana na issue nzima ya bidada mwigizaji maarufu kutoka kitaa kile pale cha Nigeria. Hapa namzungumzia Regina Daniels, ambaye huyu yupo na kisanga kikubwa ile kinoma noma. Kuna kashikashi ambayo inaendelea hapa kati yake yeye Regina Daniels na mume wake. Hapa namzungumzia mbunge kutoka kitaa kile pale cha Nigeria, Ned Nwoko. Sasa wiki hii hapa, moja kati ya video ambayo imeweza kuonekana na ina trend ile kinoma noma kutoka kitaa kile pale cha Nigeria ni video ambayo inamhusu kaka yake Regina Daniels. Huyu anaondoka kwa jina la Samu. Katika hii hapa video imemuonesha akiwa yupo kwa mara ya kwanza eneo la mahakamani akiwa anasubiria kuweza kusomewa mashtaka yake kwa mara ya kwanza, ingawa polisi bado haijaweka wazi kuhusiana na nini haswa wanamshikilia huyu kijana. Wiki hii hapa pia tulipokea taarifa ya kwamba polisi waliweza kuwaachia hawa ndugu zake Regina Daniels, akiwemo dada yake pamoja na huyu Sam. And this time around, moja kati ya video ambayo inaonekana ni hii hapa ikiwa inamuonyesha kaka yake Regina Daniels akiwa yupo katika eneo la mahakama. Sasa nyingine ambayo imekuwepo kubwa ile kinoma noma kumuhusu huyu bidada wa kuondoka kwa jina la Regina Daniels ni kuhusiana na kitu ambacho ameweza kukisema wiki hii hapa, na hiki kitu ameweza kukisema baada ya tetesi kusema kuwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya mama yake kuweza kuhamasisha maandamano pale nchini Nigeria. Katika maandamano hayo ambayo alianzisha akiwa anashinikiza jeshi la polisi kuwaachia wanawe wawili ambaye ni kaka pamoja na dada wa Regina Daniels. Sasa unaambiwa kwamba polisi nchini Nigeria wanamtishia kumkamata mama yake Regina Daniels, na yote ni kwa sababu ya kile kitu ambacho alichokifanya kwa ajili ya kuweza kutetea haki ya wanawe wawili. Alichokisema bidada Regina Daniels, hebu kicheki hiki hapa.
Guys, I tried. I tried, I tried. I tried, I tried.
Kwa ufupi tu, kile kitu ambacho ameweza kusema ni kwamba analalamika, amechoka na anajihisi kama anakwenda kuweza kuchanganyikiwa kutokana na hiki kitu ambacho kinazidi kuweza kuendelea katika maisha yake. Maoni yako ni yapi katika hili hapa, ladies and gentlemen, guys kwa sisters? Achia comment yako hapo chini, then mimi nitapita nao katika episode ambayo inafuata. Daddy Father of Six Babies, Kelvin Ko. Massive shout out mengi to my editor Harrison Poor, ladies and gentlemen.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.